Kwa majina naitwa Jamila Masawe, natokea Mbezi Beach. Serikali inachangia kwa namna moja au nyingine kumpa kijana ajira. Kwa nini? Na inachangia kwa kijana, yani kwa sababu inatakiwa impe kijana na elimu ya kujitegemea ili aweze kujiajiri, kwa sababu serikali inatoa elimu, elimu tulionayo sawa ni elimu ya kuajiriwa. Vijana wengi tumepewa ile na tumefundishwa, yani tumepewa maarifa mengi ya kwamba nikitoka shuleni, nikitoka chuoni nikaajiriwe. Lakini serikali inatakiwa play part kwamba kijana kama kijana anapokuwa katika mafunzo, apewe mafunzo ambayo yatamsaidia yule kijana akitoka chuoni au akitoka shuleni aweze kufanya nini? Kujiajiri. Awe na ule mtazamo tofauti wa sio kutegemea ajira peke yake.
Naitwa Amini. Kwa kweli bwana, kuhusu kwa vijana, sisi wenyewe ndio kwanza tutafute fursa za kujiajiri, yaani tutafute tujiendeleze, tutafute kama kujielimisha, kutafuta yani hata angalau hata mikopo mikopo na nini, yaani kijumla ni sisi wenyewe ndio tuwe mstari mbele katika kujiajiri, yani tusitegemee sana serikali kwamba yetu tuajiri. Vijana kiasi fulani wanapewa, kwa sababu hata viongozi wengi ni vijana tunawaona, kuna wabunge vijana, kuna wengine mawaziri vijana. Vijana nafasi tunayo katika taifa, katika upande wa siasa tunayo nafasi, na sisi tunatakiwa sasa sisi ndo tupewe nafasi, kwa sababu sisi ndo tutakaoendeleza hichi kizazi.
Kuwa na rais kijana zaidi kwa Tanzania umefika. January Makamba ameonyesha nia ya kugombea urais mwakani 2015, na watu wanadai kuwa hana uwezo wa kuongoza taifa kwa sasa kutokana na umri wake. Unaamini hivyo pia au una mawazo gani?
Kwanza kabisa nashukuru, mimi naitwa Kwame Mwaga. Mimi ni mzaliwa wa Tanzania lakini nimeishi sana Marekani muda wangu wote, maisha yangu yote yako huko. Siasa nafuatilia kidogo sana. Lakini January Makamba nimemsikia ni mbunge wapi somewhere huko. Nafikiri this is time for vijana kuchukua, unajua, kuchukua nafasi kwa sababu tunakwenda na global activities nyingi sasa hivi ni vijana. Ukiangalia kwenye social media, vijana ndio wana participate much than wazee. Kwa hiyo nadhani it's good to have vijana kuwa one of the people can you participate in politics. Nadhani atakuwa good candidate. Simjui vizuri, lakini nafikiria kwamba anayo nafasi ya kufanya vizuri, yani kuwa rais mzuri.
Cha mwisho, ukuaji wa nani, utandawazi na teknolojia na athari gani kwa vijana? Ongezeko la matumizi ya smartphones, mitandao ya kijamii na vingine vinawajenga ama
Nadhani hilo swali ni zuri kwa sababu sasa hivi kama unavyojua mawasiliano is a key in global activities. Biashara, business, vitu vyote vya aina yote vinafanyika through global communication. It's important to have that. Yani inawasaidia vijana wengi sasa hivi wanaweza kuwasiliana na watu ambao wako nje kwa masuala ya biashara, uchumi, sanaa na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana wanaweza waka develop some ideas, gain some experience in all those kind of things.